Naam, tukiendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV, langu jina ni Lulu Jafar. Unaweza niandikie maoni yako ndani ya Extra Online TV kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimetaradadi sehemu tofauti tofauti, lakini unaweza kunijuza upo mkoa gani, hali ya hewa inasemaje kwa upande huo, tuweze kujuzana. Kubwa zaidi, nataka nikuletee orodha ya washambuliaji wanaoongoza katika mabao yaani VPL barani Afrika. Akiwa miongoni mwa hao ni John Raphael Bocco kutoka Tanzania, ambapo ameweza kucheza mechi 24 akiwa na mabao 15, akiwa ametoa asisti 2, lakini pia katika mchango wa mabao ya jumla ameweza kufanya kwa asilimia au kwa nambari 16 katika michezo mbalimbali ambayo amekwisha kucheza katika VPL. Lakini wa pili akiwa ni Prince Dube ambaye ni kutoka katika klabu ya Azam, ambapo ameweza kucheza mechi 21 akiwa na mabao 14, akiwa ametoa asisti 5, lakini mchango wa mabao ni jumla ni 19. Watatu akifuatiwa na Chris Mugalu ambaye amecheza mechi 18 akiwa amefunga mabao 13, akiwa ameweza kutoa asisti 2, lakini mchango wa mabao jumla ni 14. Akifuatiwa na Meddie Kagere ambaye kulikuwa na mtafaruko hapa na pale, lakini nahisi mpaka sasa hivi mambo yako sawa bin sawia, ambaye akiwa ameshika nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 20 huku akiongoza kwa mabao 12, lakini kwenye upande wa asisti hakuna asisti hata moja ambayo amekwisha kuitoa katika msimu huu wa VPL, lakini mchango wa mabao ni jumla yake ni 11. Hii inaonyesha ni jinsi gani klabu Wekundu Msimbazi Simba wakiwa bado vinara katika masuala mazima ya magoli katika top 4 ya kwangu, akiwa ni John Raphael Bocco kutoka Wekundu Msimbazi Simba, Prince Dube ni kutoka Azam FC, Chris Mugalu kutoka klabu Wekundu Msimbazi Simba, lakini Meddie Kagere pia ni kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hao wote ni wachezaji watatu kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Prince Dube kutoka Azam FC ambapo yeye anaonyesha ni jinsi gani anakinzana na mchezaji mwenzake John Raphael Bocco kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa kubishana bao moja tu. Lakini unaweza kutoa mtazamo wako, ni nani anaweza kuchukua kiatu cha dhahabu ikiwa imebaki mechi moja kwa kila timu hivi sasa, kati ya Prince Dube, John Raphael Bocco, Chris Mugalu, Meddie Kagere? Kati ya hao ni nani anaweza kuchukua kiatu cha dhahabu kutoka kwa aliyekuwa nacho kwa sasa? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutausoma muda wowote wakati wowote kwa ajili ya kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.